Iko wapi makofi, makofi, makofi? Kijana barubaru. Haya, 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 haya.
Kimana oye! Kajiado oye! Kajiado oye! Hapa ni Kajiado na mmetokea hivyo. Harambee! Hapana, wewe mtu ya tarumbeta, hebu ngoja kidogo. Unajua mimi nimetembea Kenya mzima na mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja Kimana ndio nisikize ground. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wa Kajiado wanasema aende, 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 aende. Walisema hatutafika Kajiado. Hapa ni wapi? Walisema hatutafika Kajiado. Hapa ni wapi? Aende asiende? Aende asiende? Basi mimi niko na maneno kidogo sana na nimefurahi sana kwa sababu nyinyi mmeungana na Wakenya wengine. Niko hapa na maneno kidogo. Nimetumwa hapa na mzee rafiki yenu. Alienda Ulaya na nyinyi mnajua yeye, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nimeleta salamu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wacha nione watu wanapokea salamu ya Rigathi Gachagua. Na unajua Rigathi Gachagua alipokuwa anaenda huko Ulaya, alienda wiki iliyopita, akasema hii kazi ya kusukuma Kasongo amefikisha 97%, imebaki 3%. Akaniambia kazi ya kusukuma Kasongo ameniwachia pamoja na viongozi hawa. Nyinyi mnaona nisukume ama niwache? Nisukume ama niwache? Nisukume Kasongo ama niwache? Nisukume yeye? Nani ameua watoto wetu? Nani ameua watoto wetu? Aende asiende? Nani ameharibu uchumi wetu? Aende asiende? Mimi nataka nikwambie wewe William Ruto, wewe. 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 Wewe William Ruto, wewe. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hata ukipiga sisi risasi, wale watabaki hapa watakupeleka nyumbani, aende asiende? Unajua anaangalia, wacha niwaambie, yaani niwapatie siri. Hiyo mtu anaitwa Kasongo, hiyo mtu anaitwa William Ruto. Wakati sisi tunaongea, yeye anakaa kwa TV akiangalia. Sasa ndio maana pale ndiye anasikiza. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Aende asiende? Wewe Kasongo wewe. Nataka nikwambie wewe Kasongo. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Na tunakuambia na tumekuambia siku nyingi. Wacha kushinda ukitisha watu ukituambia ati enough is enough. Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tulikuwa tukasirisha zamani. Wakati unaua watoto wetu sisi tunakasirika. Wakati unaongeza bei ya maisha sisi tunakasirika. Wacha kushinda ukituambia ati tutakuona. Sisi wenyewe tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari. Sisi tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari wewe. Wewe Kasongo tumekupangia. Ni vile unajifanya mwerevu wewe. Ikifika 2022, 2027, Kasongo aende nyumbani ama asiende? Wacha niwaulize watu wa Kajiado. Kwa hii siku ya kufukuza Kasongo 2027, mtaamka saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Hapana, saa 10 mmechelewa. Saa ngapi? Aende asiende? Wacha nikwambie William Ruto. Watu hawa ambao unawaharibia biashara, watu hawa ambao unaua watoto yao, watu hawa ambao unawanyanyasa watu ya Kenya, ndio wamekufanya wewe uwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu hawa ambao unawafinya, kama walikujenga ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu anajua kujenga, anajua kubomoa. Kazi ya kujenga ni kazi ngumu, ya kubomoa ni dakika moja. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Wewe William Ruto, kwa sababu unasema watoto wetu wapigwe risasi, nyumbani kwako iko watoto. Kama unataka tujue vile wanapigwa risasi ya mguu na wasikufe, anza na watoto yako, piga hao risasi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi tumezunguka, na mimi nataka niwaulize swali. Sisi tumezunguka Kenya hii. Tumekuwa pale Mount Kenya, hakuna mtu anataka William Ruto. Tumeenda huko Ukambani, hakuna mtu anataka William Ruto. Tumeenda huko Coast, hakuna mtu anataka William Ruto. Alikuwa anasema kura kidogo imebaki hapa Kimana. Iko kura ya William Ruto hapa? Iko kura ya William Ruto hapa?
Tumekuja hapa, Wamasai wamesema hawana kura yako. Nyinyi mkiangalia huyu William Ruto, kura ya kutushinda atatoa wapi? Kura ya kutushinda atatoa wapi? Mimi nataka niwaulize, timu yetu ikielewana ni Rigathi Gachagua, mtachagua yeye? Mtachagua yeye? Timu yetu ikisema ni mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, mtachagua yeye? Timu yetu ikielewana ni Eugene Wamalwa, mtachagua yeye? Timu yetu ikielewana ni Fred Matiang'i, mtachagua yeye? Na mimi niwaulize watu ya Kimana, tukienda kupiga kura tuone iko William Ruto anashindana na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Kwani iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza tuibia pesa? Huyu William Ruto huyu tunataka tumpatie notice. Wacha kushinda ukilialia. Tunakuona ukizunguka hapa ukilialia. Ukilialia wewe William Ruto. Wacha kulia, goja. Goja, relax, relax. Relax William Ruto, relax. Na sasa wewe hata Rigathi Gachagua ameenda Ulaya. Watu umeachiwa ni watu size yangu. Mtu hata hapana chanua nywele. Aende asiende? Aende asiende? Tusukume ama tusimsukume? Tusukume yeye kabisa. Wacha nione watu wanasema watatusaidia kusukuma Kasongo, kusukuma Kasongo, kusukuma Kasongo. Na mimi nataka niwapatie hakikisho. Asizunguke hapa akitisha watu ati ataibia kura. Nyinyi mkiangalia hii Mau Mau inakaa watu ya kuibiwa kura. Sisi inakaa watu ya kuibiwa kura. Wewe Mheshimiwa William Ruto, relax. Mambo yako tumepanga. Chuma yako iko mkotoni, wacha kukimbia. 2027 one way, aende asiende? Mwisho, nimetumwa hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ameniambia watu ya Kajiado niwashukuru sana kwa kutuchagulia seneta mzuri sana, anaitwa Seneta Ole Seki. Huyu ni seneta mzuri sana, alisimama na sisi. Huyu mtu unaona hapa huyu, yeye hapana nywele, mimi ndio iko na nywele. Kwa sababu najua mimi ndio naweza sema ile maneno yote wataki kusema. Unajua wanasema ati wanataka kutufunga. William Ruto, kama kuna kitu hatuogopi ni kufungwa, kwa sababu mimi ni mdogo. Ukinifunga niko mwaka 34, ukinifunga 54 years nitakuja hapa na nitaendeleza kazi. Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto, hata ukinifunga miaka 30, niko mwaka 34, nitakuja hapa na 64, lakini ukinifunga nyinyi mkibaki mfukuze yeye, sawa sawa? Akinipiga risasi nyinyi mkibaki hapa mfukuze yeye, sawa sawa? So William Ruto hauna njia, uende mbele, uende nyuma, uende juu, uende kando, uende chini, uende mbele, mambo yako ni kaput. Aende asiende? Huyu Seki, ngoja wewe mtu ya karumbeta. Unajua kwanza nasikia dunia karibu inaisha, achana na hiyo maneno yako ya karumbeta. Huyu mtu anaitwa Seki ambaye anaomba kiti ya gavana. Mimi nawaomba, kama Rigathi Gachagua angekuwa hapa, kama angekuwa napiga kura hapa, kama ningekuwa napiga kura hapa, huyu kijana huyu mzee anaitwa Seki, naomba mumwangalie. Na wale wanaongea lugha mama mumwangalie na ritho rĩa tha, tondu mundu uyu mumwangalie na ritho rĩa tha, tondu mundu uyu mumurore na ritho rĩa tha, mundu uyu tondu mundu uyu mumwangalie na ritho rĩa tha, mundu uyu tondu mumwangalie na ritho rĩa tha. Mtaangalia huyu Seki, mtachagulia huyu Seki. Wacha nione watu watasaidia kuchagua Seki, kuchagua Seki, kuchagua Seki, kuchagua Seki. Mkipata huyu Seki, mumepata gavana mzuri. Mkipata huyu Seki, mnapata gavana anapenda nyinyi. Mkichagua huyu Seki, mmepata mtu mwenye atawaangalia na ataangalia maslahi yenu. Huyu mtu anaitwa Kanchory, daktari. Ya, unajua sasa huyu ni daktari, huyu ni mwingine ni gavana. Sasa daktari na gavana wako nyuma yangu. Mtu ya manywele ako mbele yao. Na unajua mtu ya manywele anaweza sema kitu yoyote. Ndio maana mimi natumwa na Rigathi Gachagua kwa sababu najua mimi hapana ogopa mtu. Mimi hapa iko ogopa vitu mbili peke yake, Mungu na uji moto, kwa sababu uji moto haina dawa. Huyu Kanchory, kijana huyu anaitwa Kanchory daktari, amesimama na sisi huko kotini. Kila siku nyinyi mnajua sisi na wale ambao tunasupport Rigathi Gachagua tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday. Tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday. Tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday. Tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday. Na kwanza wewe Kasongo nimekuambia usirudi kunishika Friday na Monday. Kwa sababu mimi ni mtu mdogo. Niko na familia ndogo. Bibi yangu ni mdogo. Ukishika mimi Friday unaachilia Monday siku mbili, bibi yangu hakuna mtu. Sasa wacha mimi nikuje nyumbani nifanye kazi Friday na Saturday na Sunday na Monday, wewe uniweke ndani Tuesday na mimi natoka. Wakati sisi tunapelekwa huko kotini, huyu mtu anaitwa Kanchory daktari Ambaye ni wakili shupavu, anaenda huko kotini, anasimamia sisi na anaombea sisi bond huko, tunasaidiwa na mahakama kwa sababu mahakama inasimamia ukweli, na huyu mtu anaitwa Kanchory amefanya kazi mzuri. Sasa na wewe Kanchory, lazima tugawane kazi, lazima tugawane kazi, tugawane ama tusigawane? Tugawane ama tusigawane? Kama Kanchory, kuongea ukweli, mimi nakosa pesa ya kunyoa, pesa ya wakili mimi nitakutolea wapi? Si anisimamie bure na mimi nimwombee kura, si namna hiyo? Asinilipishe kitu, si namna hiyo? Ile kidogo mimi napata ndio tunasukuma sukuma kidogo, tunaweka gari mafuta, ndio tunaenda hapo mbele tunasema one term. Tunaweka gari mafuta, tunaenda hapo mbele tunasema one term. William Ruto, kama hujui, sisi hatuko busy sana. Kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday tunasema one term. Wiki ingine inaanza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, one term. Wiki ingine inaanza, hatuna kazi ingine, kazi yetu sisi ni kama Wakristiano, kazi yetu ni kuongea maneno ya shaitani na kumfukuza yeye. Na wewe Kasongo, wewe nilisikia unasema ati turudi kukutaja, tutakutaja. Kama hutaki kutajwa, wacha kazi, enda nyumbani. Hakuna mtu alikuendea nyumbani. Hata shetani mwenyewe kila siku Sunday tunakemea yeye kwa sababu ni mtu mbaya. Hata wewe kila siku tukipata microphone tunakemea wewe kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Sijui kama tumeelewana watu wa Kajiado. Tumeelewana? Tumeelewana? Tuende hiyo mahali ingine tuseme hapa Kajiado tumehakikisha kila mtu ni one term. Mtanipatia assurance hapa, mtashikilia wakati tutatoka hapa. Jambo la mwisho, mimi naomba mnisaidie huyu Seki. Hiyo kazi nimepatiwa na Rigathi Gachagua, hapana kazi rahisi. Inatakikana mtu kwanza, unajua sasa huyu ni Masai. Na nyinyi mnajua Masai hapana rudi nyuma. Masai vita ikitokea anatoa rungu yake na kuendelea na kazi. So mnipatie huyu ndio wakati tunaenda huko Turkana tunaenda na huyu. Wakati naenda huko Nyandarua tunaenda na huyu. Wakati naenda huko Murang'a tunaenda na huyu. Wakati naenda Ukambani tunaenda na huyu. Wakati naenda huko Western tunaenda na huyu. Mtanipatia huyu Seki? Mtanipatia huyu Seki? Wacha nione watu wanapatia Seki ruhusa, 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 ruhusa. Harambee! Nataka, ngoja, ngoja Karubeta. Nataka kwa sababu William Ruto anakunywa chai saa hii. Hapo State House anakunywa chai. Na ile pesa sisi tukiwa na njaa. Na anakunywa chai na ile pesa tumenunulia yeye ama yeye tunalipa tax. Mimi nataka nikisema harambee, mseme one term kubwa. Kama ni chai anakunywa asikie inaonja mwarobaini. Kama ni uji anakunywa asikie inaonja busaa. Harambee! Aende asiende? William Ruto aende asiende? Asanteni sana. Thank you very much.